Yuko bwana mmoja alikuja akaniambia, na kisa changu nataka ukitoe iwe ibra kwa watu. Akanitajia kisa kwa ufupi tu, akaniambia mimi nilivyokuwa nampenda mke wangu ambaye ameniadhib mpaka nguo zake za ndani alikuwa nafua mimi. Yeye akiingia ndani, ajallakumullah akramakum, anatupa tu nguo zake, anatupa kule, anatupa kule. Basi mimi mumewe nakwenda naokota, nachukua, nafua. Ingekuwa tunaona haya mambo, hatuyaoni. Usishangae mimi na wewe ikawa tunafanya makubwa kuliko hayo, lakini ni siri wewe na mkeo nyumbani, sio maskani, kwa sababu maskani ndio zinazopotosha watu. Mkuu wa maskani akisema bwana usikubali, utapikishwa vipi? Yuko mmoja alikuwa anawaambia wenzake, we itakuwaje unapikishwa unakunishwa nazi? Usikubali, siku ya pili mwache, tafuta mke mwingine. Kijana akaingia mzima mzima akamwacha mke, utanipikishaje bwana? Mimi rijali kweli kweli, itakuwaje bwana? Haiwezekani. Akija maskani anambia nishamuacha jamaa, akanipikisha juzi, nimemwacha. Yuko wapi nini chairman wetu wa maskani? Anaambia yuko nyumbani kwake. Akigonga mlango hasikii sauti. Watu wa maskani mara nyingine, yuko wapi huyu? Kachungulia kidogo jikoni, akamwona mikono yote imejaa chicha za nazi. Mwenyekiti huyo wa maskani anakamua nazi. Mwenyekiti, unafanya nini? Wewe umeniambia mimi sikubali kupikishwa, wewe unafanya nini? Akamwambia kwa nini? Mimi mke wangu nishamwacha huko kwa sababu ya kunipikisha. Akamwambia si ujinga wako, mimi namsaidia mke wangu bwana. Usifikirie anachokuambia kila siku ni hakika pale maskani. Fanya mambo yako kwa kituo, angalia mambo yaliokuwa mazuri nyumbani kwako, msaidie mke wako, usisahau mazuri aliyokutendea. Adamu nisyan aljamil. Saidna Umar hakusahau mazuri. Sasa mtu yoyote awaye, ndugu yangu Muislam, katika maisha haya kuna mambo yalikukuta, amekutana naye, mazuri yapo na mabaya yapo. Mabaya mwachie mwenyewe, mazuri mlipe, ikiwa kweli ni muungwana. Kama umetaraba katika radhila, hutaki karama, basi ni juu yako. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao hawasahau mazuri abadan. Mwenyezi Mungu atujalie wenye tabia ya alwafa. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alaina umurana umura ad-dunya wal akhirah.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.